Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma LOKOLE hapa.
Yep.
Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Watu wanasema kwamba Juma LOKOLE kwa sababu Juma LOKOLE hapa kamposti Sabra akiwa naimba. Hebu tumsikilize kwanza hapo Sabra.
Masikini roho yangu kutwa nanena na moyo. Ah, masikini roho yangu kutwa nanena na moyo. Nikimkumbuka hani wangu sijui hali aliyo. Nikimkumbuka baba bi sijui hali aliyo. Sijui hali aliyo. Haya mahabani yangu hauna yeye anayo. Ah, haya mahabani yangu hauna yeye anayo. Nampa mahabuba mpenzi nilomtaka. Nampa mahabuba mpenzi nilomtaka. Amini yangu mahaba sitoi kama sadaka. Amini yangu mapenzi sitoi kama sadaka.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza Juma LOKOLE bwana amemposti, alafu akasema kwamba unampa asilimia ngapi Sabra wa Isihaka? Baba Isihaka wake zake wote wana vipaji endelevu. Kaka anapenda kuimbiwa mpaka alale. Alafu akacheka. Watu wanaulizana kwamba Juma LOKOLE mbona hamuongelei Queen Darleen siku hizi?
Imbeni.
Na upande wake mbona umechunda sana?
Yuko wapi? Siku hizi hawamuoni tena Isiaka na Queen Darleen. Watu tukajiongeza kusema labda sasa hivi zamu zimepungua au sasa hivi ni nitakaa kila baada ya wiki, wiki moja nakaa kwa mtu fulani, wiki moja nakaa kwako. Kwa sasa hivi tukiona hivyo ujue hii wiki yote ni ya Queen ya, ni ya Sabra.
Huyu hapa anasema kwamba wewe acha kuficha ficha mambo, wake wawili wa wapi wakati Queen Darleen lishachwa kitambo. Ya mwingine anasema kwamba Juma tuletee news bwana, vipi Queen Darleen kaachwa? Mbona upande wake umepoa sana siku hizi? Kwa sababu kwamba jike dume kutoka kuwa dada wa Diamond wa kushare baba mpaka kuwa mfanyakazi na sio familia ya Nyange. Aisee kavurugwa mno.
Pole. Unataka jike dume wakati jike dume gani sasa wakati mtu ana watoto kabisa?
Au pia au Queen Darleen nanili.
Nini?
Maana ile mambo ya cha na nini ndo amemfurugeta ameamua, ngoja tu kwanza nikae kwanza kimya kwanza.
Alikuwa kimya unajua toka yani,
Kwa sababu anaweza sasa hivi akamposti labda yuko na Isihaka, umemroga mpaka Isihaka umempa limbwata.
lakini alikuwa kimya toka Sabra amejifungua. Hakuonekana anaongea kitu chochote. Ni yupo kimya sasa hivi.
Hivi hata jampa hongera.
Sikuona, labda kama alimtumia message kwamba hongera kujifungua. Sikuona hicho kitu. Labda kama alimtumia kwa njia ya message. Lakini wasi wenyewe walisema kwamba hawaongei. Yaani hajawahi kukaa akaongea na Sabra, kwa maana kama haongei huwezi kumpongeza mtu ambaye haongei naye. Kwa hiyo ni kimya kimya, kila mtu kishikaji. Yeye anachoangalia kwamba Isiaka ameleta tumizi kwangu, amekuja kulala kwangu, ndio anachokifikiria sana, lakini masuala kwamba mke mwenzangu kafanyeje hataki kujua.
Mwingine anasema kwamba mbona Isihaka kafuta picha zote? Sasa kwa sababu kwamba hajafuta hata moja. Kwa sababu au kani broko. Akaja akasema itakuwa. Anasema ila kwa kosa gani sasa? Kwa sababu kwamba sijui mimi, kwani lazima uwe rafiki na rafiki yake? Akasema hapana, sifaidi chochote, basi achana naye. Hata mimi kwamba nimeblokiwa na cheka balaa. Hamisa na Tanasha pia. Huyu mwingine anasema kwamba hawajui ni sisi tunawaweka mjini. Kwa sababu mimi sina hata habari nao. Wambroko, wanibroko, wasinibroko watajua wao. Kwa sababu kwamba sijui anajikuta wa nani aise. Hapa kuna mtu amepigwa pini na Isihaka.
Alafu na mwingine anasema Hamisa na Tanasha pia.
Mwingine akisema hata mimi Hamisa na Tanasha wamenipiga block. Unajua kuna mtu alisemaje kwamba kipindi kile ambapo Isihaka anaonekana yuko upande sana wa Queen Darleen, ulikuwa mtu ukienda pale alafu ka comment ujinga ujinga unapigwa pini.
Yeah. Anakublock. Maana kuna dharau wewe. Kwa maana yake ndio hivyo sasa wewe unaenda kupeleka maneno kule ya uchonganishi, wewe unajua kuna zile kwamba unakuwa unaongea kwamba hivi yani wewe haumjali nani Sabra nani?
Ukitoa kule unaleta huku
Humjali nani Sabra, Sabra anateseka analia, lakini uko busy na mwanamke mwingine, lakini watu wale ni wake zake.
mjali na Sabra
Alafu yeye anajua kwamba hateseki, alafu unakuwa unampeleka maneno yale sometimes anaboa, anakera, sasa ili kesho sirudi, acha nikublock.
ili uende jumla.
Kesho usiniletee maneno ya hivi ya kunichonganisha kuonekana mimi mtu mbaya, acha nikublock kabisa, yani ili usiwepo kabisa. Vitu kama hivyo inaboa, inakera kiukweli.
Nani pia nimsikia nani Baba Levo asema niliblock watu jana, aliweza kufikisha followers milioni 1, akasema kwamba niliblock watu 46,000 kwa sababu ya vitu ambavyo mnaifanya, mnamtukana, mnaongea vitu ambavyo vina maana. Nikaona sasa haina maana mimi niendelee kukaa na mashabiki wa hivi. Akablock watu mpaka anasema 46,000. Kwa hiyo maisha yanaendelea, na sivyo nakwambia mtu yote atakayeendelea kuzingua mimi nitakuwa na block hivyo hivyo, sijali wala siogopi.
Huyo ndo safi.
Kwa hiyo maana yake haogopi kublock mtu kwa sababu wewe hakuogopi ni wewe ni nani, alafu unamtukana kwenye peji yake.
Huyu ni nani? Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani siku hizi bwana Darleen amepoa kweli kweli. Anasema appetite ya Isihaka Mtoro, yani mimi ni sukari, wacha nicheke. Alikuwa anasema apendi makeup but siku hizi anasema wake wa pili wana kibarua.
Alikuwa Queen Darleen alikuwa pendi makeup.
Anasema kwamba yani sijui kwamba yani siku hizi bwana Darleen amepoa kweli kweli, appetite ya Isihaka Mtoro, yani mimi ni sukari. Unakumbukaga kipindi promote mimi ni sukari, sukari sijui Isihaka Mtoro sijui.
Ya ngoma ya Zuchu. Mimi ndo sukari ya Isiaka sini
Anasema alisemaga eti apendi makeup, lakini siku hizi ndo anazipaka kweli kweli na mapicha kama yote.
kupendeza zaidi si mjini mjini. Sasa ukisema alafu yule si ni msanii alafu useme jiachie tu hivyo kama kiana hip hop nini na kwa sio ushikaji alafu mwanamke.
Mwingine sasa kwamba mwenzake alipopata mtoto tu yeye akapata joto mpaka leo.
Kupata mtoto yeye akapata joto. Akavurugwa kabisa, asema mambo kwangu yanazidi kuwa magumu zaidi.
Hapa mwingine anasema kwamba huyu sasa ndo mwimbaji. Kwa sasa kwamba Sabra ana sauti bwana. Kwa sasa kwamba Sabra ako juu, usimfananishe na yule bwana. Kwa sasa kwamba dada yetu wa kukejeli Sabra anakonda akienda wapi?
Sivyo of course akapungua. Na sivyo akapungua sana kwenda lini? Anapungua sana. Si nini? Sio kwa msongo wa mawazo labda au kunyonyesha.
Amekonda?
Unajua kuna mawili hayo. Sio kwamba unaweza kusema kwamba eti hali kula na kula. Kula na kula, lakini sometimes labda ni mawazo binafsi tu yale, unajikuta hata unakula lakini chakula hujui kinaenda wapi. Unakuwa tu na mawazo yako. Sio kapungua sana. Kama sio kunyonyesha basi ana mawazo ambayo yanamsumbua kichwani mwake kila siku.
Hapa ongea sawa kwamba huyu ni mzuri bwana, ukweli tuseme, na akajua kumnyosha Kwinini.
Queen Darleen.
Anasema kwamba alijifanya yeye ndo mwenye kizazi, Mungu si mjomba wake, akamuumbua, akasema sasa hivi kakonda bwana. Anasema Isihaka akarudisha majeshi kwa Sabra, kaona ile ili gumegume ili hapana, Kwinini kapoza kama jamani, akaweka hapo tusi moja la hatari.
Kwa maana yake ameishiwa sasa hivi kapoa. Kapoa sana.
Kwa sasa kwamba ila akiimba mke mdogo halali, kwamba ila akiimba mke mdogo halali, halali mtu, maana za kwake ni za disco vumbi.
Atarudi.
Kwamba eti akiimba Queen Darleen ngoma zake halali mtu,
Akiwa anamwimbia Sabra, akiwa anamwimbia mume wake halali mtu, maana yake nyimbo zake ni za kuamsha amsha, yani watu wacheze mziki, sio tena sio kuna nini kusinzia.
halali mtu kwa sababu ni za disco vumbi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.